Habari, pia nataka niongelee kuhusu Zone 1. Tupo katika 90 days game plan, siku 90 za kufanya kazi na kujichallenge kama kiongozi. Sasa kuna vitu ambavyo lazima uviangalie. Nataka nifundishe concept inaitwa Zone 1. Zone 1, Zone 1. Zone 1 ni nini? Zone 1 ni zone ambayo unakuwepo ambapo unafanya activity zako binafsi ambazo zinakusaidia kufanya biashara na kwenda mbele. Asilimia kubwa ya watu wengi au viongozi wengi sana wanapoingia kwenye hizi biashara, kwenye network marketing, kwa mfano wewe uko BF Suma leo hapo kiongozi wangu, unatakiwa kujichallenge kama wewe kufanya activity zako binafsi. Nikisema activity zako binafsi namaanisha nini? Zone 1 ni activity zako kama vile kupiga simu zako wewe mwenyewe, okay? Kualika watu wako wewe mwenyewe, kufanya presentation zako wewe binafsi, okay? Kuuza bidhaa zako wewe kama kiongozi. Hizo ndio zone 1 activity au kazi za zone 1. Nitakuona wewe kama upo kwenye zone 2 pale ambapo utakuwa unapiga simu za watu wako, unafanya presentation za watu wako, unauza bidhaa za watu wako. Maana upo kwenye zone 2, wewe tunakuita manager ila sio kiongozi. Kama unataka kufanikiwa sana katika 90 days game plan tulionayo hii siku 90 hizi, hakikisha una focus katika zone 1 activities. Hizi ni activities zako binafsi. Je, wewe una watu wako wangapi ambao unawapigia simu kila siku? Wewe unafanya presentation zako ngapi kama wewe kiongozi? Wewe una prospect au unakutana na watu wangapi kwenye social media? Una prospect watu wangapi? Unakutana na watu wangapi wapya? Unachukua namba ngapi? Unapiga simu ngapi? Unafanya presentation ngapi? Lazima uwe na target yako wewe binafsi. Unafanya point ngapi ndani ya mwezi huu? Okay, siku 10 za kwanza unafanya point ngapi? Unawauzia watu wangapi? Una matangazo mangapi ambayo umeweka kwenye social media? Unapolipuka wewe binafsi na ukafanya kazi zako wewe binafsi, una uwezo mkubwa wa kuwacommand watu wengine. Kumbuka, okay, tunasema kwamba leadership is the ability to ni uwezo wa kujiamrisha wenyewe na kujifuata. Ni uwezo wa kujiamrisha wewe mwenyewe na kujifuata. Is the ability to command yourself and follow. Kwa hiyo lazima uwe na activity zako wewe binafsi. Kama wewe katika siku 30 za kwanza, focus katika personal activities ambayo tunaita zone 1. Zone 1 maana yake alika watu wako wewe binafsi, piga simu zako wewe binafsi, fanya presentation zako wewe binafsi, uza bidhaa zako wewe binafsi. Haimaanishi kwamba uwasaidie watu wako, inamaanisha kwamba fanya zaidi wewe ili utengeneze momentum katika biashara yako. Naamini umepata value. Leo ni siku ya pili ya 90 days game plan, ni siku ya pili leo, ni siku ya Jumamosi leo nzuri kabisa. Hakikisha una focus katika zone 1. Na ili focus kwenye zone 1 vizuri, hakikisha una andika orodha yako wewe binafsi, kuwa na orodha yako, wateja wako ambao ulishawauzia bidhaa au ni watu wa awali ambao wanatakiwa wapigie, waite, wafanyie presentation. Jitahidi watu ambao hujawahi kuambia biashara uambie jamani. Anza kuandika orodha yako wewe mwenyewe. Bila hivyo utajikuta una manage, sio kuongoza. Kiongozi anafanya, ana perform, analeta matokeo. Baada ya hapo ndio anawaambia watu wengine cha kufanya. Thank you.